Haya, tuanze na bibi Blue huku. Majina yako?
Rehema Abeid Ali.
Abeid Ali. Wapi hiyo?
Temeke.
Aha.
Umepika chapati za kueleweka dada?
Zilizoenda shule.
Acha bwana. Hebu changamka basi chapati na wewe pia uonekane mpishi umeenda shule.
Chapati za namna gani? Yaani wewe umepika vipi au umepika tu kwa namna ambavyo kila mtu hupika?
Chapati za kawaida, lakini mi chapati zangu huwa naekaga, situmiagi sana mafuta, natumia Blue Band.
Tunazinywa na juisi na chai.
Chapati hizi mtazila na roast matata sana ya nyama.
Wewe.
Tupa kwetu.
Sharifa, unatokea?
Vikindu.
Umeamka saa ngapi?
Saa 10.
Yeah. Umepika chapati za aina gani?
Mimi nimepika chapati za asili ambazo naweza kusema chapati ambazo tangu nakuwa namuona bibi anapika, namuona mama anapika, ila mimi nimeongeza tu test ya maziwa ya unga kidogo. Ehe, na chapati zetu sisi leo tutakula na maharage ya nazi.
Okay. Chapati zina rangi nzuri, maana majaji huku chapati haina rangi, sio rangi ya chapati ikoje?
Wala usijali, chapati ina rangi kama Dr. Kumbuka.
Inaonekana. Hebu Edo nichukue sura yangu, sina uso good morning.
Ehe, bibi hapo. Karibu sana. Unaitwa nani?
Aisha Samira Twalib, naishi Tegeta.
Ah, we jirani yetu.
Ah, Tegeta sio mbali hapo tu. Ehe, Tegeta sehemu gani?
Masaiti.
Karibu kabisa na Dina.
Ah, Tegeta Masaiti, mitaa yangu hiyo. Karibu sana. Umepika chapati gani?
Chapati za kawaida, lakini tuseme mimi kama huyu natumia Blue Band na maji ya vuguvugu.
Chapati zako zaliwa na nini?
Roast ya nyama.
Jamani, amna hii nyinyi madada wote wazazi kina mna pamoja leta samaki.
Okay.
Jamani, kwa nini? Kwa nini?
Samaki beba mwenyewe. Kutoka naye nyumbani.
Kasato kama kasato ungepata sato shangingi yule.
Sasa toshangingi upoje, lakini kumbuka mbona hivyo?
Dina, kuna samaki shangingi.
Uhondo.
Hapa tuko tunajaribu kuwaelewa washiriki wetu wa leo, walipotoka, wanachofanya na mpaka wapo hapo katika Uhondo. Kwanza hongereni kwanza kwa kuja. Mmetoka mbali, mmefanya effort.
Sana.
Tupo na Coca-Cola, tutarejea hapa tukiwa na majibu yenu, si ndio? Haya, ni Msosi Kitaa.
Uhondo.
Tulikuwa na wanawake watatu.
Ndio.
Of course kuna wanawake na kuna binti. Maana yule mwingine ana miaka 19. Ni mdada binti yuko kidato cha 6 sasa hivi. Kwa mchuano ulikuwa wa moto moto kweli kweli. Maana kila mmoja amepambana na majaji wangu watakuja kuniambia hapa nani aende, nani abaki. Tuendelee endeleeje. Ikumbukwe kwamba finali itakuwa ni shindano la uwanjani ambapo tutahitaji majiko. Uzuri tuko na wewe hapa. Unajua wanasema mchawi mpe mwana amlee. Maureen, kitengo cha masoko, tutahitaji majiko.
Ndio.
Hawa mama wewe wanapika live. Sio kukuta hapa amepika dada wa kazi nyumbani. Kwa sababu dada wa kazi anajua kupika chapati, mama kaja huku kushiriki. Siku hiyo pale utazipika wewe. Tuwe na majiko, ngano ikandwe, camel flour tunayo hapo wadhamini wetu.
Ndio.
Coca-Cola zinywewe. Ehe, chapati zionjwe, mshindi aibuke na milioni 1 yake.
Ndio.
Of course na wengine watakuwa na marupurupu yao, lakini mshindi anawania shilingi milioni 1 taslimu ya Tanzania.
Ndio.
Na mazawadi kibao.
Na mazawadi kama yote.
Yaani shindano linaendelea kupamba moto. Na kwa leo kwa kweli majaji tulikuwa na shughuli na kazi kwa sababu
Naona leo mmeenda kukaa rooftop kabisa mle na upepo.
ndio kabisa.
La ya shibe mtu lazima upime vitu kwa radha na upepo mzuri.
Kwa hiyo washiriki wote kwanza tuwapongeze kwamba chapati zilikuwa ni nzuri. Zote za washiriki watatu, zote chapati zilikuwa ni nzuri. Ila kama kwa kila shindano lazima kuna utofauti mshiriki mmoja kwenda kwa mwingine. Kwanza chapati zote tatu zilikuwa zinachambuka.
Makofi kwenye kunyambuka.
Oyo.
Halafu kigezo cha pili kilikuwa pia mwonekano wa chapati. Kwa hiyo mwonekano wa chapati pia chapati zote tatu zimepita.
Zilikuwa na sura nzuri kama yakumbuka.
Ndiyo. Kigezo cha tatu ni ladha ya chapati.
Njam.
Chapati na ladha ipi? Na ndo hapo kuna wengine mko mnasikia wakisema kuhusiana na chumvi, sukari, mambo hayaja balance vilivyo au inavyotakiwa. Kwa hiyo hicho pia ni kigezo cha ladha pia tumekitumia katika kuangalia ni chapati ipi ambayo imeibuka kuwa bora zaidi kuliko zingine.
Zingine.
Naomba nimkaribishe jaji aliyeingia kwa leo kumsimamia meneja rasilimali watu.
Mwakilishi.
Ndio.
Mwakilishi wa jaji mkuu.
Kwa tulivyokuwa tukijaji, tumepata chapati namba mshiriki namba 1 na mshiriki namba 2.
Mmepewa namba? Maana ilikuwa lazima mtaje majina yao.
Mimi nawafahamu.
Unafahamu?
Chapati zao kwa vigezo alivyovitaja Maureen ndo zilikuwa zinaridhisha. Ila mshiriki namba 3 chapati yake kidogo ilikuwa ngumu. Inanyambuka ila ni ngumu.
Inanyambuka, ina sura nzuri, ilikuwa ina ugumu.
Ngumu.
Oh, okay.
Ndio.
Namba 1 sasa ndio yupi, namba 2 yupi, namba 3 yupi?
Hai.
Maureen.
Namba 1 alikuwa ni mshiriki ambaye anaitwa Aisha. Aisha Twalib ndo alikuwa mshiriki wa kwanza, namba 1. Halafu kuna Rehema Ali. Halafu mwisho kulikuwa kuna Hanifa. Shanifa.
Sharifa.
Sharifa, yes, Sharifa Ali.
Sharifa, okay.
Ndo kwa hiyo kwa namna nilivyowataja hivyo ndo washiriki walivyokuwa na ndo namba walizozipata.
Okay.
Kwa hiyo mshiriki wa kwanza ambaye majaji mmekuja hapa, naweza tukasema rasmi kabisa the winners,
Hiyo ni overall sasa. Ndio. Okay.
Aisha Samila Twalib. Sawa? Huyu ndo ameibuka namba 1 kwa chapati yake ina vigezo na masharti kuzingatiwa.
Namba 1.
Ina uso mzuri kama wa Dr.
Vyote vitatu.
Kumbuka, lakini pia inachambuka, sawa eh?
Ndio huo uso.
Cha tatu pia laini, sawa eh? Lakini hata umbile lake chapati haijaa kama sterling ya meli. Naona vizuri. Kwa hiyo hivyo vyote tulikuwa tunaviangalia na mnaviangalia kama majaji. Na bahati nzuri mimi Dina nimepata nafasi ya kuwa jaji pia. Kwa hiyo naomba niwasaidie majaji kwa sababu naona majaji watakuleta Roho Mtakatifu hapa. Unaona vizuri. Kwa hiyo Bibi Aisha Samira Twalib huyu ndo mshindi namba 1.
Ndio.
Mshindi namba 2 Lema nani Ali, sawa? Lema Ali, Lema chapati nzuri ambao ukimwangalia Aisha pamoja na Lema ndio waliopika chapati na nyama, sawa? Mshindi namba 3 ambaye amekamata namba 3 ni dadangu Sharifa Ali kutokea kule mjini Vikindu kama sikosei. Ehe, ambaye namba 3 yametupikia chapati na maharage, sivyo? Ehe, kwa hiyo namba 3 amechukua bibie Sharifa Ali. Sasa hapa kama nitaongopa tena mtanishushua hewani. Majaji walikaa wakasema hapana. Kulingana yani kitu kimoja tu na Sharifa. Ni chapati tu kwa ngumu. Haijalishi labda kwa sababu labda umbali, labda uende uliotoka, labda ndio imani imepoa imekuwa ngumu, labda uenda wengine wanatoka karibu ndio maana imekuwa nini?
Chapati imepikwa saa 10 hiyo.
Ehe, kwa hiyo sasa majaji kama majaji kiongozwa na mimi Jaji Kiherehere, Jaji Kibere Front.
Na kweli jaji Kiherehere.
Ehe, kwa hiyo tukasema kwamba washiriki hawa wote, unaona vizuri, mmebahatika kuingia finali. Lakini tutapoenda finali da Sharifa, chapati utakutana kule na watu kule wako Mundende, Mkurundende kule.
Marekebisho.
Watu chapati. Kwa hiyo tunaomba akaangalia kitu gani?
Kwa akaangalia kitu gani kilileta hicho kiugumu,
Ndio.
Kabisa.
kama imenyambuka, ina sura nzuri, ina ladha nzuri, kitu gani kimefanya iwe na hicho
Ndio.
Yaani kimoja tu.
kiugumu?
Ngumu.
Maji.
Kwa
Inaweza ikawa ni maji, inaweza pia ikawa ni unga au mafuta. Kwa vyote haviangalie.
Kuna mahesabu hapo.
hata muda pia inaweza kachangia. Hata muda pia chapati.
Ni chapati ya saa 10 usiku.
Saa 10. Kwa maana hivyo. Kwa hiyo tunaomba tuwapongeze washiriki wote wa kushiriki na chapati zenu nzuri zote, na shindano sio kwamba ukiwa mshindi wa kwanza hapa ndo umepita moja kwa moja.
Ndio.
Kuna final itakuja ambapo huko sasa ndo utakutana na watu ambao walipita kupitia huko siku za nyuma huko ambazo nao pia washiriki.
Toka tunaanza.
Tunaanza. Kwa hiyo tunawapongeza sana na jitahidini na mkajinoe.
Ndio.
Sio hapa mwote vichwa vikubwa mkajinoe. Huko kuna watu wanakuja huko, kuna mtu mwingine huko chapati yake shaida kwa bibi saizi. Unaona vizuri majaji wakiwa siku walewe wampetiki yeye. Kwa hiyo jitahidini na muendelee kufanya vitu vizuri ili tukutane kwenye finali.
Hongereni sana jamani.